Eneo la Mwiyala ambaye ni mhudumu wa afya katika hospitali kuu ya Kakamega mwenye umri wa miaka 32 anayedaiwa kuwaua wanawe wawili wa kiume na kwa miaka 9 na 7 kwa kuwatilia ama kuwawekea sumu katika chakula. Tuweze kupata taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kakamega ambayo imeandaliwa na Selin Nyangere.
Hali ya simanzi imetanda katika eneo la Mwiyala, kaunti ya Kakamega, baada ya mwanamke mmoja, Ferin Mayero, ambaye ni mhudumu wa afya katika hospitali kuu ya Kakamega, kuwaua wanawe wawili wa kiume wa miaka 9 na 7 kwa kuwawekea sumu kwenye chakula. Kulingana na mlinzi wa usiku wa nyumba yake Maero, Charles Akonya, mshukiwa anadaiwa kutekeleza unyama huo na kisha kumuita mumewe kuchukua miili ya watoto hao kabla ya kujaribu kujitoa uhai kwa kujidunga kisu shingoni.
Kabla hawajabeba watoto, mama yao ndo alitangulia kubebwa wakati alikuwa kwa kitanda akizirai katika nyumba chumba chao cha kulala, akabebwa na gari la polisi akapelekwa Kakamega County Hospital, ndio baadaye wakarudi na OCS, ndio watoto wakachukuliwa akapelekwa mochari.
Kulingana na wanaomfahamu mwanamke huyo, wengi wameshangazwa na kitendo hicho.
Tumeshtuka sana, lakini serikali iingilie kati, tujue ni nini ilifanyika. Ni kitendo kibaya, ni kitendo kibaya sana kutoa uhai wa watoto.
Huyu mama ni mteja wetu sana, huwa tunampepanga hapa hata na watoto. Hata Jumapili kama hii mimi huwa nampepa nikimpeleka kanisa ya Deliverance hapo Mumias Road. Sasa kufika hapa naona gari ya maaskari ya polisi, nashangaa nini yenye inatendeka hapo kwa kid. Kusongea karibu kuonekana ni ule mteja wangu ndiye ameua watoto wake, hata mpaka nimestuka sana. Juu ni hiyo kazi nilikuwa nimekuja kupepa Jumapili ya leo.
Kulingana na Emmanuel Lugano, mwanamke huyo anafahamika kuwa mwenye hasira sana.
Kwa hii nyumba yao mzee na mama wamekuwa na mzozo, hata mzee naye akawa ametoka haishi hapa. Kuna mzozo ilitokea, mama akamwekea manguo kwa gari, mzee akaenda. Kwa hivyo huyu mzee huwa haishi hapa, ni mama wa hasira, huwa anaonekana wa hasira, hasira ya haraka. Kuna gari yake ambayo alikuwa akitumia pia, alivunja kioo wakati mmoja na tena akatengeneza.
Kamanda wa polisi wa Kakamega wakati Valerian Obore amethibitisha tukio hilo akisema mshukiwa ambaye yuko hali mahututi hospitalini atashtakiwa kwa kosa la mauaji. Miili ya watoto hao imehifadhiwa katika makafani ya Kakamega wakisubiri upasuaji huku mama yao akipigania maisha katika hospitali hiyo.
Naam, tukiachana na hayo na kuingia katika maswala mengine.